News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
E bwana Swahiba, mambo vipi? Hivi unajua madeni sio issue kabisa. Unaweza ukatembea barabarani afu ukajiuliza kati yako wewe na bodaboda tofauti yenu ni nini? Basi utapata jibu kwamba tofauti yenu ni mbio tu. Bodaboda anakimbia sana, lakini madeni anakukimbiza kinoma noma. By the way, hii ni Bongo Trendy TV. Instagram tunatumia kama bongo_trend_tv, alafu kule YouTube bwana tunatumia kama Bongo Trendy. Mimi naitwa the all time blessed presenter Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore ni jina langu pale Instagram. Unaweza kunifollow, unaweza kunifanya kwa rafiki na mimi kufanya kwa ndugu kabisa. E bwana, unamjua shemeji yetu wa taifa shemeji wa jiji hili la Dar es Salaam na nchi nzima ya Tanzania, anaitwa Romi 3D. Niko naye ndani ya Bongo Trendy bwana. Shemeji, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzuka kama kawaida mzee wangu.
Mambo anasemaje? Nipe report.
Kama kawaida naona unazidi kusmile. Dada yetu Shishi anafanya majukumu yake yanavyotakiwa.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yuko vizuri.
Mimi nataka unitajie tofauti ya Shishi Baby na couple zako ambazo zimepita nyuma sasa hivi.
Ni muelewa. Yuko vizuri na heshima. Si unajua ile kabila lake. Wanyamwezi wale wanakuwa na respect.
Okay, maneno yamekuwa mengi sana baada ya clip yenu kutembea, mmeenda kupima ukimwi by the way, watu wakastuka kidogo, Romi kuonekana ni mtu ambaye muoga sana. Nataka nifahamu kwa nini mmeenda kupima wote kwanza?
Pale kwanza hatukwenda kupima ukimwi kama ukimwi direct. Pale tumeenda kupima vitu vingi. Ingawa ukimwi ulikuwa ni kimoja hapo. Tuna mtindo huo. Kila baada ya muda kadhaa huwaga tunaenda kucheck check afya na nini na nini, understand, kwa sababu si unajua tena sisi ni binadamu, anything can happen. Lakini
Unaweza kuchepuka kidogo.
mambo hamna siku.
Leta mambo nyumbani.
Hamna. Lakini sasa tulioenda naye siku ile ndo alitushoot, ndo akazisambaza zile. Lakini sisi ni mara nyingi tunapenda kwenda. Si hata leo kuna muda nimekwambia niko zangu hospitali. Ni vitu ambavyo tuna nini. Bwana mmoja angekutwa positive. No, unajua sikiza, ukimwi sio kama zamani ile ukimwi wa kutishia amani, sijui umenielewa. Kwa hiyo kuwa na ukimwi saizi ni kitu cha kawaida na mtu unaweza ukaendelea kuwa naye. Kuna namna tu daktari ana uwezo wa kuwaeleza kwa bwana hapa 1 2 3, na kama bado unampenda mwenzi wako kabisa kweli kutoka moyoni, una nanili naye, mnaendelea.
Nataka tu switch kidogo tuingie ndani ndani kidogo, maana kitu ambacho kimeleta hapa minyama ambayo nahitaji mimi. Shilole mahusiano yaliyopita nyuma by the way, kuna mahusiano ambayo tofauti tofauti. By the way, toka na watu mbalimbali, siwezi kuwataja majina kwa sababu nisije kukata moyo. Kuna baadhi ya watu walikuwa labda wanasumbuliwa na Shilole, wanakula makofi sometimes, wanatimuliwa, skendo kama hizo. Romi, baada ya kusikia vitu hivi Romi, na unaishi na Shilole, kitu gani ambacho unaona wale jamaa walifeli nyuma?
Mimi siwezi sema wao wamefeli kitu gani. Sio, umeelewa, kwa sababu hata mwenyewe nilishawahi kuwa na Shishi 2009, right? Lakini hajawahi kunipiga wala hajawahi kuniletea mbwembwe. Kwa hiyo siwezi kusema wao wanafeli wapi, kwa sababu mapenzi ni, yani mapenzi ni mapenzi tu, hayatabiriki. Leo anaweza kawa A, kesho yakarudi B. Kwa hiyo kikubwa ni kuvumiliana na kuishi pamoja. Kwa hiyo mimi sikuwa inajua wao wamefeli wapi. Mimi naona tunaishi tu vizuri and hivyo.
Okay. Kitu gani ambacho Shilole akiwa ana tabia fulani labda unajua mama Shilole hapa kamaindi kidogo, hapa siwezi kumsogelea Shilole?
Wanawake kama unavyojua ni watu wa kukasirika tu all the time. Kitu kidogo tu anaweza akanuna, lakini wewe kama mwanaume, kwa sababu tumeumbwa na vifua na makoromero haya, kwa hiyo tumejaliwa kuwa wavumilivu katika hali zote za wanawake. Na yeye mara nyingi ukimuona tu labda amekaa zake na simu sana, yuko busy, unajua tayari kuna kitu kinamchanganya, labda cha kazi ama vipi, kwa inabidi kidogo ukae pending. Au pale Shishi Food umeenda umekutana na wateja wengi, uko huku yuko busy, yuko moto, wewe tena unaanza unamuitaita pale, utakuwa unaharibu. When it comes to work, unamwacha anafanya kazi zake, shauri nyumbani, maisha yanaendelea.
Okay. Labda Shilole aishaga kukuta message tofauti katika simu yako akawa na wasiwasi, huu ni nani Romi, akakuzingua kidogo, isha kutokea hali hiyo?
Unajua nature ya kazi yangu, na deal sana na wasichana. Sijui umeelewa. Mimi kwa mwaka naweza nikapiga picha wanaume labda watatu kwa mwaka mzima, lakini throughout the year napiga picha wanawake tu. Kwa sasa kikubwa ambacho labda mara nyingi waga tunakwazana ni message zile za wateja. Unajua kuna wateja ambao wale tumejenga, kuna mazoea baadhi ya wateja ambao tumejengeana ule uzoea zamani ule wa karibu. Kwa kuna message tu tunaweza kutumia, jamani leo picha zangu vipi? Ni utata huo. Kwa nini aseme jamani huyu? Yaani ni sio yale message kama, lakini hamna message ambayo kaikuta eti do, yani ya kimapenzi labda au ya mchepuko and all that, hakuna. Kwa sababu tangu kwanza niwe na Shishi nimejikuta tu ni mtu ambaye niko busy sana.
Alafu the way ambavyo unajulikana kila sehemu unaopita yule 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 yule, huwezi kusema hata unaenda kuchepuka tu unamchukua mwanamke unaenda naye, unaenda naye wapi? Au unataka kesho huyu akute Insta Sheikh? Ndio maana nimetulia tu. Nimetulia na mwanamke wangu. Tunapambana na maisha.
Hivi Shilole ana wivu sana.
Sana. Mno. Huwezi wewe. Yuko vizuri eh.
Shilole ana wivu kinoma noma kiasi kwamba ukileta ujinga tunaweza akakukata mstari wa X pale akakupotezea.
Ana mtu mwenye wivu maana yake anakupenda. Kwa hiyo haiwezekani tu kuleta ujinga eti akakukata. Ano, kuleta ujinga mnakaa mnazungumza. Wivu ni kitu cha kawaida kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe na wivu bwana. Hata mwanaume anatakiwa muone wivu mwanamke wako. Yaani kwenye mapenzi kama hakuna kwenye mapenzi, mapenzi jinsi yalivyo, kama wivu haupo, unajua mapenzi yameisha. Yaani kila unachofanya huulizwi. Unajua hapo mapenzi yafanyaje?
Imekwisha.
Tafuta njia mzee.
Jikatae kabisa.
Yaani hapo ondoka. Kwa sababu kila unachofanya huulizwi. Hamna maana. Unajua mtu unapokuwa kwenye mapenzi ni kama vile mtoto. Mama yako ukiwa mdogo anakuwa anakuguide. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unacheza huku, unacheza huku, usifanye hiki, fanya hiki. Ukikua umeona mama yako anafanyaje?
Akuache.
Pale mchezo nao unakuwa ndio umeisha. Na mapenzi ndio yalivyo. Sasa mpenzi wako hataki kuona wewe umekuwa. Yaani muda wote anatakiwa ajue uko wapi, unafanya nini na nani. Hayo ni maswali muhimu sana.
Okay, kapo ambayo Shilole alikuwa ametoka nyuma ilikuwa na mambo mengi sana. Vimbwanga vilikuwa vingi sana, zikaingia trending nini. By the way tukaona Romy ndio yuko na dada yetu Shilole kama sikosei. Mtu ambaye ametoka katika mahusiano Shilole anaitwa Uchebe. Uchebe ni mtu ambaye sometimes anakupiga sana mafumbo, sisi tunayaona, unaambiwa bwana mwanaume siwe na six pack vitu kama hivyo mzee wangu. Na imani ulikuwa umeyapata madongo by the way, na unajua kabisa idongo limehusika mimi. Nataka nifahamu unamzungumziaje mtu kama huyu ambaye anakupa madongo ya?
Labda tu nikuelezee kwamba nilikuwa nayaona zamani. Sijui umeelewa.
Maana sasa hivi umemblock Uchebe
Kipindi kile cha mwanzo mwanzo ndo nilikuwa naona, kwa sababu nilikuwa namuona na sikuwahi kwanza kumfollow. Lakini kwa sababu nilikuwa naona kwenye explore. Sijui umeelewa, lakini sasa hizi wala sijaona tena. Yaani kwanza sasa hizi nilishasahauji kama kuna mtu tena wa namna hiyo kwenye maisha yetu na Shishi. Kwa yani hatuishi tena huko. Kila mtu unajua kwenye maisha ana namna ya kupokea matatizo kwa akili yake. Understand? Kuna mwingine likimkuta jambo, yani akiachwa, yeye analia tu chumbani. Kuna mwingine akiachwa atapati sana siku hiyo, anaenda maklabu hajapoteza mawazo. Kuna mwingine akiachwa ndo vile madongo manini manini, yani vile ndo anaondoa ile sumu iliyokuwa kwenye nini.
kwenye mwili wake na kwenye akili.
Kwa hiyo kila mtu kwenye mapokeo chochote usimjudge. Wewe muache, itaenda itashuka. Zamani kama nilikuwa naweza kuyaona kwenye explore, mpaka sasa hivi siyaoni, maana yake ndo tayari ameshaanza.
Upepo umekataa kabisa.
Kwa upepo utakuwa tayari umekata. Kwa hiyo mimi sina hiyo habari, si wazi wala sifuatilii chochote. Yeye anapiga dongo mpaka atapiga matofali.
Lakini kwenye page yake Insta pale umempa block, umemlima block kwamba sitaki nione kabisa hata kwenye exposure labda kwenye nini Explorer.
Ano, mimi nilikuwa naona kwenye Explorer kupitia page za udaku. Sijawahi kuona kupitia yeye. Yaani nilikuwa naona kwenye Explorer kupitia page za udaku. Sijamblock mimi, yani sijawahi kumfollow tu za muda wote.
Hawaja kuingia hata katika account yake kidogo kutembelea pale profile visit hawaja kuingia kabisa.
Ah, wapi sijawahi mzee mwenzangu. Yaani hata uchukue simu yangu hapo search, sijawahi. Ni kitu ambacho we don't live there tena. Yaani hatuishi huko tena. Yaani mimi na Shishi saizi tunapambania vitu vyetu tu. Mapenzi, maisha, kazi. Yaani kama vile tushahama, yani tupo kwenye mambo mengine, yani tushasahau.
Kwa hiyo unafikiri wanaume waliopita wamezidi nini kwa Shilole?
Ah, mimi sijazidi chochote, ni vitu ni vile tu kwamba mapenzi unajua yanapotaga popote shehe wangu, sio bwana. Mtu yoyote anaweza kumpenda mtu yoyote. Yaani no matter cheo, umri, labda kipato, umaarufu. Yaani hivyo vitu katika mapenzi havijalishi, mtu yoyote anaweza kumpenda mtu yoyote na usishangae. Yaani sijajua kwenye mapenzi Mwenyezi Mungu kaeka kitu gani, lakini mimi nahisi mapenzi yana siri kubwa ambayo anaijua ni aliye juu peke yake. Sijui umenielewa? Ndio maana unakutana na mtu hujawahi kumjua, hamjuani, lakini kile kitendo cha kuchongozana mkakubaliana, tayari kwenye mioyo yenu kunakuwa kama na mihuri. Sasa unaanza kujua kila nyendo yake, na kuna vitu baadhi akifanya vinakuuma, wakati mwanzo alikuwa anafanya na ulikuwa uumi. Kwa mimi sina nilichojizidi, ni mapenzi tu yameamua sasa kuja kwangu na mimi yametoka kwa nyingine yameenda kwa Shishi. Full stop.
Ikitokea Uchebe amekufuata na kuambia Romy 3D nataka tuwa washikaji tubonge wote tugane madili ya pesa, vipi unaruhusu ushikaji na yeye?
Hiyo swali bwana bila kama gumu, siwezi kujibu bwana. I don't know, I don't think so. Mimi siwezi kuwa na urafiki naye. No, siwezi.
Hutaki urafiki kabisa na Uchebe wala mazoea ya karibu au hutaki naye kabisa?
No. Sijawahi kufikiria kwa sababu hajawahi kuwa mimi kwa siku mimi Shishi nimeanza kumpiga leo picha.
So leo kimfano kaja hapa bwana, mwanangu Romy, yalopita yamepita, najua sasa hivi uko na Shilole, by the way ni mke wako, mtegemea kufunga ndoa. Mimi nataka tuwa washikaji tugane madili. Unajua mimi watu wanakujaga pale kwenye garage yangu wanataka na hivyo kupiga picha. Ndio kakufuata mshikaji mwanaume mwenzako vipi?
No, haiwezekani bwana, mimi siwezi. Kwa sababu ana hiyo madili ya kusema atanipa hayapo. Mimi saizi unajua bwana ndugu yangu picha ninazopiga. Kwa hiyo
Lakini by
fikiria eti kama kuna siku naweza nikakaa naye sisi tukaongea hivi ama vile. No, yeye maisha yake, mimi na maisha yangu. Yeye anafanya vitu vyake, mimi nafanya vitu vyangu. Na sitaki yeye aingilie vitu vyangu wala mimi sitaki mimi niingilie vitu vyake. Full stop.
ibaki tu ushikaji wa kibinadamu, kikutana labda mpeana mkono basi.
Yani tu ile kwamba hi hi, labda vitu yani vitu vya kusalimiana it's normal, lakini kuget involved kwenye biashara yangu, mimi kuget involved kwenye biashara yake ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Sijui umeelewa? Yani kuwa na mimi na yeye kuwa na matatizo, yani mtu unawezekana ukawa na matatizo naye labda na ukamsamehe, understand, lakini haimaanishi kumsamehe ndo ule naye meza moja. Inawezekana ukamsamehe mtu na akafanya vitu vyake,
Weka hapa mimi nikae kule.
lakini hatuna matatizo, lakini wewe kaa huku mimi nakaa huku, ila tuko
Obie kabisa, good kabisa.
oh yeah.
Watu wanasema kwamba wanazengo, lakini wa Instagram na kitaa wanasema kwamba Romy baada ya kuwa na Shilole, sometimes pia Shilole anamtafutia madili mpenzi wake Romy 3D. Ni kweli mzee wangu?
Wewe utafuti badili na mwanamke wako.
Mimi niko single bado. Kama na mdogo wako wa kike pale Romy nini unipatie?
Nitakupa dada yangu mmoja hivi anaitwa Sada, nitakupa wewe. Bwana sasa nisikilize. Unajua mimi nashindwa kuelewa tu mapenzi, watu mapenzi kama haya ya mimi na Shishi watu wanayachukuliaje? Lakini obvious kumtafutia dili mwanaume wako au mwanamke wako ni kitu fulani cha kawaida. Kwa mfano, umeona hii saluni ambayo tupo hapo. Hii ni ya shemeji yangu kabisa. Yaani ni ya shemeji yangu kwa maana ya kwamba kakaangu mimi anaitwa Pete, ndo mkewe ndo mwenye hii saluni.
Ndugu yake Shilole au ndugu yake Shilole? Pete Farasi.
Farasi, yule jua kakaangu kabisa akitoka yeye mimi.
Kwa mna muziki zamani Pete Farasi.
Alikuwa anaimba zamani, oh yeah.
Muziki mgumu akaama.
Sasa yule pale yule na Shishi ndo tangu anaimba yule alikuwa Shishi alikuwa video vixen wa yule. Kwa mimi na Shishi na yule tunajuana ni miaka ni way back. Sijui umeelewa. Yaani Shishi ndo hivyo. Kwa yeye mke wake ndo mwenye hii hapa saluni sawa. Lakini ukija kufanya makeup hapa mke wake lazima atamuita Pete, bwana kuna mteja njoo upige picha. Sijui umenielewa? Hajampa dili hapo.
Amempa dile unapata riziki kama kawaida.
Kuna ubaya.
Sasa wanazengo sasa ndo hawataki, wanataka wakuone Romy unapambana peke yako. Pengine wengine wanasema kwamba Romy kuwa na Shilole. Wengine wanasema kwamba Romy kuwa na Shilole kwa ajili ya kunyanyua biashara yake. Wengine wanasema hakuna ndoa. Sio kutana na comment kwamba hakuna ndoa hapo.
Comment hiyo nimekutana nayo, hakuna ndoa kwa ajili ya biashara.
Ndio wanazengo wanasema hayo kwamba
Obvious ndugu yangu. Nisikize kaka. Obvious unapokuwa na Shishi, Shishi ni superstar bwana. Kwa kama una biashara hata kama ulikuwa unauza nyanya, bwana ile genge lako watu watajaa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kitu ni kinatokea tu automatic. Uwezekani tu wewe ukakipanga kwamba mimi niko na Shishi kwa sababu nataka nikuze biashara yangu. No. Yaani inatokea tu when it comes kwamba uko na Shishi, tayari biashara yako itafanyaje? Itakuwa kistaili yoyote. Watu watakuja mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kwa sababu umeshakuwa na mtu maarufu. Kwa hiyo unapokuwa karibu na uwaridi lazima unukie. Kwa hiyo ukishanukia watu watafata harufu. Lakini hamna za kuuza biashara. Na Shishi anatafutia kweli madili. Sasa mimi si mwanaume wako ataka kutafutia wewe. Mwanaume wake lazima nitafutie madili bwana vipi?
kwa wanaosema wanazengo Instagram ni kweli Shilole anamtafutia madili Romy kwa sababu ni mpenzi wake.
Ndio.
Na umekili mbele la Tanzania.
Nimekiri mbele ya Tanzania ananitafutia madili pale anapopata madili ananiambia mume wangu njoo kuna dili hili hili kuna kiasi kadhaa. Piga hela. Au yeye akienda sehemu ambassador bwana hapa lakini bwana mimi ninampiga picha wangu ambaye atanipiga content zangu na nini ili ni post kazi yenu kwa wakati, ni kazi yangu, kazi yenu iwe safi. Bwana fresh wananiita pale, sisi tunaongea vizuri vizuri, mambo yanakaa vizuri. Hata mimi ninapoenda kushuti harusi nasema bwana catering yupo Shishi Food vipi? Si umeelewa? Hata mimi ninavyoenda kwenye vikao vya harusi bwana mimi napiga picha na MC na chakula na mnasemaje? Mkitaka picha peke yake hivi, mkitaka na chakula hivi. Kwa tunatafutiana madili. Sasa kwa sababu yeye ni maarufu yake yanakuja kwangu mengi, mimi yangu anaenda kidogo nadra.
Unajua yule ana power, hata akija kuconvince bwana kiongozi utapiga picha na Romy, utasema yes. Yule ana nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yule ni mtu ambaye tu amejaliwa hiyo power.
Mimi nataka nikupe wazo hapa la biashara. Fungueni na ukumbi kabisa wa biashara. Ukumbi wa harusi, kila kitu.
Yaani sijui ulikuwepo kwenye kichwa chetu.
Mnafungua ukumbi. Shilole na Romy wanafungua ukumbi wa harusi. Romy anapiga picha, Shilole anapiga anaweka msosi.
Yaani hiyo ndo plan. Sidhani kama hata huu mwaka Mwenyezi Mungu akitujalia uhai kama utapita. Yaani tunafungua ukumbi wa event, iwe na harusi, kitchen party, sijui nini nini. Yaani ukija pale kwenye ukumbi, picha Romy 3D, chakula shishi, mapambo shishi, decor. Tunaua.
Mapenzi damu damu, mapenzi mazito hayo.
Hey, mapenzi.
Wahenga walisema mapenzi na huruma vinaendana sambamba.
Oh yeah, lazima uwe unamhurumia mwenzio.
Sasa sisi tushachoka bwana Romy, kuna dada yetu anataka ndoa, tuone ndoa. Ndoa lini?
Mimi nilipanga kiukweli isifike mwezi wa 3 ama wa 4. Lakini kwa dalili na mambo ninayoyaona kidogo ya kimambo, ya kiratiba, sijui umeelewa? Naona nitaisogeza mbele kidogo. Lakini huu mwaka sitaki upite, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai.
Kwa unawaambia Tanzania kwamba dada yetu Shilole unamuoa ndani ya mwaka huu Romy.
Ndani ya mwaka huu shekhe, tuombe Mungu tu. Sisi ni watoto wa Kiislamu bwana. Na mimi ninavyosema mambo ya ndoa, inatakiwa hata nawe pia uniombee nilifanikishe.
Na Mwenyezi Mungu akujalie ndoa iwe ya kheri kabisa na ifanyike mapema zaidi ya mwezi wa 3, hata mwezi huu kama inawezekana.
Faster. Yaani wewe ndio mimi, yani napenda dua kama hizo. So watu wote tutaachana, tutaachana vipi nyinyi, kwani nyinyi hamjawahi kuachana? Yaani mtu atakuja kabisa na comment pale. Wataachana tu. Tuwape muda gani? Kwa nini mtupe muda? Wewe hujawahi kuachana na mpenzi wako? Serious, tangu watu wamezaliwa yani mpaka wamekuwa hujawahi kuachana na mwanamke. Sasa kwa nini yani wewe uone watu kuachana ni wewe kitu issue kubwa ambayo wewe unakaa unamaliza bando lako? Mtu anaweza kawa na huyu akawa na yule, lakini kwa sababu wao sio maarufu vitu vyao havifiki. Kwa hiyo ndio maana maneno yanakuwa yanatoka. Lakini kuna watu tunawajua tu siku uswahilini kabisa, mtu ana miaka 22 ana wanaume 800. Yaani washapita wanaume 800. Lakini kwa sababu yeye sio maarufu, huwezi jua. Kwa hiyo anakuwa tu yuko low-key. Lakini kwa sababu ni shishi, wanaanza kumpangia list. I don't think.
Maneno yamekuwa mengi pia by the way, Romy kibenteni, Romy anaelelewa. So mimi sitaki kuzungumzia sana, nataka kuambia wanaume ambao wana mawazo ya kuwa na wanawake kwa sababu walelewe, labda kwa sababu kupata kitu fulani kwa wanawake.
Kwanza mimi sio kibenteni wala mimi silelewi. That's number one. Mimi nafanya kazi yangu, hata nyinyi mmekuja hapa mmenikuta niko Mesgram napiga picha hapa, au sio? Vifaa vyangu, hata utamwambia kameraman yako aonyeshe kamera, sio?
Tumeona Mark 2 kuna ndinga kali nje by the way.
Ewa. Niko na vijana wangu tumekuja hapa tunapiga kazi. Au sio bwana? Tunatafuta hela. Lakini siku zote mimi nasema sijawahi kukataa kama nina mwanamke mwenye kipato kuliko mimi. Lakini haimaanishi kwamba eti ndo ananipa kila kitu. Haiwezekani. Yeye ananipush pale ambapo anaona hapa kuna hitaji kama mwanaume wangu kumpush ili afike mbele kwenye kazi, kwenye nini. Kwa bwana hapa kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Kama anaweza kwamba sasa mimi nitafanya. Na hata mimi pia kuna muda nikiona ninaweza kumpush na mpush. Kwa hiyo tunajaribu kusaidiana. Na mtu yote ambaye anafikiria labda kuwa na mwanamke kwa ajili ya pesa, hata mwanamke kuwa na mwanaume kwa ajili ya pesa, kikubwa tu ninachoweza kuambia ni kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono. Yaani huwezi ukaenda kufanya ngono na tajiri eti ndo utachukua utajiri wake uwe kwako. Haiwezekani.
Ndoto za Linache hizo.
Hizo ndoto tu unaota mzee, haiwezi kuwa. Watu wafanye kazi. Ukitokea umepata mtu amekuzidi kipato, tumia fursa vizuri katika kutengeneza mazingira mazuri ya kusogea wote kwa pamoja, ili wote mwisho wa siku mje kuwa strong, mfanye vitu vya maana.
Ila ulimwengu ameanguka kooni shehe wangu.
Ulimwengu wamenikaa kweli.
Natamani watue, kuna muda sema unakuwa unashindwa.
Nishazoea sasa hizi. Zamani ndio nilikuwa kidogo napambana, naona jamani inakuwaje? Sasa hizi nishazoea. Wewe uone kabisa kwa saizi mimi nishazoea.
Nimekupa nafasi ya mwisho hapa kuambia vizabizabina ambao hawataki kapo yenu iendelee hapa. Waambie ndani ya Bongo Trend hapa
Kwanza watasubiri sana. Kama wanasubiri mimi na Zuena,
ambaye ni Shilole.
ni Shilole tuachane. Kama walisimama basi wakae. Na kama walikaa basi watandike na mkeka kabisa, waete tende halwa. Yaani wakae, ni wasubiri kwa sababu bado sana.
Watu wachani.
Yaani haiwezekani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kama wao wanasubiri mimi na Zuena tuachane, ni swala ambalo halitowezekana.
Sisi tupo, kwanza tulikuwepo, alafu tupo na tutazidi kuwepo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kutuchukua hapa duniani. Sijui umeelewa? Na tupo katika kupambana. Tuna vitu vingi vya kufanya. Tuna Shishi Food, tuna Shishi Gang, tuna House of Memories. Sijui umeelewa? Alafu sasa hivi itakuja Shishi Deco. Kwa tuna vitu vingi vya kufanya na vyote vinategemea na mimi na yeye. Kwa ukiachana na mapenzi tu, kwenye kazi bado tuko pamoja muda mrefu zaidi. Sijui umeelewa? Kwa mimi na Zuena kuachana haitowezekana. Wao waongewe, wakichoka watalala.
Hebu nipe mstari mmoja nyimbo ambao unahusu Bizabizabina.
Wewe sikiza my photo photo tu ile vizuri. Hii nyimbo ya Shishi ndo utaelewa pale. Kuna mistari mbona kaimba mingi pale ya kuambia bizabibi na mwenye midomo midomo. Kaimba pale.
Bwashemu.
Tuko
Sio kampiga dada Bwashemu.
haiwezekani. Sasa wewe unajua wewe ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa nini unampiga mtu? Hakuna sehemu sheria ya Tanzania ama ya kidini ambayo imehalalisha mtu kumpiga mtu. Ndio maana kuna namna za kufuata pale mnapokoseana. Na ndio maana pia kwa sisi Waislamu kuna ile ya mwisho kabisa, umeshindwa kabisa mpe talaka. Lakini usipige. Yaani hujui hata alipotokea, hujui chochote, mtu kaaso kahangaika na maisha yake, we kapambana hapa na pale kidogo, we nguvu, kikaa kidogo vichwa. No, no, no. Usipige mwanamke mzee, sikufichi. Mwanamke kuna adhabu zake za kumpa, lakini usimpige. Sio bwana, hawa ni viumbe ambao tumeumbiwa sisi na tumeumbiwa tuishi nao kwa akili, lakini pia tumeambiwa tuwaonee huruma, tuwapende, tuwaheshimu. Umeona bwana, ni kama watoto wetu. Kwa hiyo wanapokosea unajaribu kuzungumza naye tu taratibu, mnakaa mnaelewana. Hata wewe pia unapokosea hutaki kupanic kwa sababu mimi ni mwanaume na nini, no. Unakuja chini, mnazungumza vizuri, mnaweka mambo sawa. Maisha yanafanyaje?
Songa mbele. Mimi nashukuru kwa time yako Bwashemu.
Bwana mwenyewe pia nimefurahi sana.
Shemu huyo. Tabasamu kweli Bwashemu.
Majungu huyu. Huyu bwana wewe unajua una majungu sana ndugu yangu.
Tupe neno moja bwana, tunaelekea Valentine Day, makopa kopa kama yote, mipicha. Mimi nasubiri mipicha. Najua kuna mipicha itakuja. Mipicha ya Valentine Day tarehe 14 siku wapenda nao.
Ngapi? Valentine Day, mambo ni moto, mambo ni fire. Kuna vitu vingi vitakuja Valentine.
Wewe na Shilole.
Oh yeah, mimi na Shilole lazima tufanye kitu Valentine. Ile ni siku ya pendana. Obviously tunapendana kila siku, siku zetu zote ziko vizuri, lakini Valentine Day kwa sababu ndo siku sasa ya kuonyesha mapenzi kwa mtu yote unayempenda, mpenzi wako, ndugu yako, rafiki yako, baba yako, mama yako. Umeona bwana, kwa mapenzi yatasambazwa sana siku hiyo.
Kopa kopa yote yale.
Kwa ni mengi.
Ya kwenye WhatsApp makopa kopa, bibi naumwa kopa kidogo katuma pale kuwa na kwa live siku hiyo.
Oh yeah, oh yeah. Lazima mwanamke wako enjoy Valentine Day, afurahie maisha mzee. Vipi bwana?
Tunampa zawadi gani baada ya pete ya milioni 3 Valentine Day?
Nafikiria kumnunulia gari nyingine.
Romi umesema?
Angalia hii kauli yangu, nafikiria. Bado sijapata.
Kumpa gari la 5.
Nafikiria kumpa gari la 5 ya.
Mimi nakuombea khairi bwana.
Niombe heri na nikiwa nampa nitakushtua uje ushoot shoot pale. Mimi nita nataka ni mshauri Pete turudi katika muziki.
Nampa collab na Shishi anarudi mjini.
Collab na Shishi na shemeji yake, mambo na kwa line.
Romi.
Lazima tupambane hilo.
Sema Romi una mipango ndugu yangu.
Mimi na mipango sana na plani nyingi sana ndugu yangu, na niombe tu kheri. Cha kukusisitiza ni kwamba hatuachani bwana.
Umesema?
Hatuachani.
Maneno mazito au shehe wangu?
Najua unasubiri siku uje uirushe hii clip vizuri. Utasubiri sana mbwa wewe. Na kuona tu, yani unakaa kabisa unasubiri kuna siku nitakuja kuirusha hii clip wewe. No, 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 tulia mdogo wangu. Hivyo ni vitu vya kawaida kama vikitokea utanistiri.
Yeah. Mimi nitakuhifadhi bwana shemeji Rajab.
Oh yeah.
Kama dada anataka mwa dada Zuena. Bwana swahiba wangu mambo yamekuwa mengi kidogo. Rajabu Romi kasema kwamba hawaachani. Maana hatuachani, narudia tena kwamba hatuachani. Patrick kawa shahidi, kakake Pete Farasi kawa shahidi, shemeji yake, watu wengi wamekuwa shahidi na Tanzania pia wanaenda kuwa shahidi kwamba hawaachani, na panapo majaliwa bwana ndani ya mwaka huu Shishi Food pale tunamjia zetu biriani, kitu safi kabisa kutoka Maka. Bwana mimi natoka Samalo_1 pale Instagram, unaweza kunifollow. By the way ni Bongo Trend, YouTube tunatumia kama Bongo Trend. Kasahau kitu kingine tena, tumkumbushe.
Na record label nitaitambulisha pia, na msanii wangu yupo. Tuna vitu vingi. Kwa hiyo relax, tulia. Nitaka nimuingize Shishi Gang, lakini nikasema no, hii Shishi Gang ibaki tu ya mwanamke wangu. Kwa sababu Mungu akijalia mambo yatavyokuwa mazuri na Mungu akajaza hela, Nataka niwekeze pia kwenye mziki na kijana wangu mmoja aitwa Dynamo. Nataka nipambane naye.
Romi, kisikia Romi Romero. Unajua majina ya Romi akina Saja Romo sio kina nani waga wana nguvu na wana mkwanja by the way. Mimi nimefurahi kupiga na story mbili tatu mpaka naishiwa pause sema za kweli, lakini kikubwa kwamba ni hawaachani. Bwana, hii ni Bongo Trendy TV, YouTube tunatumia kama Bongo Trendy TV, Instagram bongo_trendy_tena TV. Behind of the camera yuko Mnyamwezi ambaye kila siku anaifanya mimi nazidi kung'ana, it's Patrick, you already know. This is how we do. Chi.
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.